AK69 ni msanii mwanaume kutoka mkoani Aichi aliyefanya kazi kwenye tasnia ya muziki wa kujitegemea ya eneo la mkoa huo kabla ya umaarufu wake kuzagaa kitaifa. Mwaka 2012 alihamia mjini New York, ambao ni ngome ya muziki aina ya hip hop, na kunoa ujuzi wake mjini humo na pia kushiriki katika kipindi cha moja kwa moja kilichoratibiwa na kituo kimoja cha redio cha muziki aina ya hip hop. Kadhalika, AK69 alitia saini mkataba na kampuni moja kubwa ya kurekodi muziki aina ya hip hop nchini Marekani. AK69 ni msanii aliyejaliwa kipaji ambaye mara kadhaa amefanikiwa kutumbuiza kwenye ukumbi wa Nippon Budokan ambao ni ishara ya msanii mahiri nchini Japani. Mojawapo ya vitu ambavyo hufanya mashabiki kuvutiwa na AK69 ni mashairi yake. Yeye hutumia maneno yenye ushawishi yanayoonekana kuelezea azimio na kujitolea kunakochukuliwa kuzikabili changamoto, na ni msanii ambaye ni maarufu sana miongoni mwa wanamichezo mahiri. Mwanabondia wa kulipwa Mjapani Ioka Kazuto ni miongoni mwa mashabiki kama hao. Isitoshe, Ioka ametumia mojawapo wa muziki wa AK69 kama muziki wake wa kuingilia ulingoni. Tulimuuliza mbona amevutiwa na muziki ya msanii AK69.
自分がリングに覚悟を持って上がる上で、共に
Nimechagua muziki wake kama wimbo wangu wa kuingia ulingoni kwa sababu wakati ninapopanda ulingoni kwa ushupavu thabiti, nahisi kwamba muziki wa AK69 hunitia moyo. Ni kama unasema tunapigana pamoja. Mashairi ninayoyapenda zaidi ni kutoka wimbo wake unaojulikana kama Locker Room, yanayosema ushindi ni ushindi, lakini kuna njia sahihi ya kushinda. Kwa sababu nafikiri sio tu kuhusu kushinda katika ndondi. Nafikiri kuna vitu kama vile kunadi uhodari wako na namna unavyoshinda.
Maijai alimhoji msanii AK69.
AK さんといえば、もうトップアスリートのファンが本当にたくさんいらっしゃるんですけれども、
Kwa sasa una mashabiki wengi miongoni mwa wanamichezo, kunao unaowajua binafsi?
ている
そうですね、たくさんいますけど、中でも一番
Naam, ni wengi sana, lakini ninayemjua kwa karibu sana ni Ioka Kazuto ambaye ni bingwa wa madaraja manne ya ndondi.
4回日本代表。
Najuana naye pia Inagaki Keita ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya mchezo wa raga.